Uhali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV? Karibu kwenye kipindi cha Fikiri Kwanza, kipindi ambacho kinatazamia fikra, pia kinatazamia mtazamo wa watu tofauti kuhusiana na vitu tofauti ambavyo tutakuwa tukienda tukiwauliza. Leo hii tupo maeneo ya Mbagala Mission, njia ya kuelekea Mtoni Kijichi, ndio ambako tumekuja kuweka kambi kwa ajili ya kubungua bongo na wananchi wa maeneo haya. Jina langu ni Ramadhan Jande, ndio ambaye nitakuwa nikiongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo tutafika tamati. Twenzetu kwanza tukasikie kitu gani ambacho ninacho leo hii nataka ni share na wananchi wa Mbagala Mission. Karibu sana. Yes, kama ambavyo nilikwambia pale awali kuwa nimekuja kuweka kambi hapa na nimekutana na mfanyabiashara wa miwa maeneo hapa Mtoni Kijichi. Nataka ni share na hiki ambacho mimi ninacho. Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Douglas Charles.
Douglas Charles. Ni mkazi wa hapa Mtoni wa Mission?
Yes, mimi ni mkazi wa hapa Mission hapa hapa.
Okay. Unafanya biashara zako hapa kila siku?
Nipo kila siku hapa hivi nawapatia mua, wao pia wanaenjoy sana.
Huwa unafanya kwa bei gani mwa wako?
Mua wangu ni bei simple kwa sababu nataka kila mmoja anufaike, kila mmoja apate. Unaanzia shilingi 2000, ipo ya shilingi 1000, shilingi 500, shilingi 200. Kwa kila mmoja anapata.
Okay, sasa mimi nina swali langu na endapo ukipatia swali langu nitakuachia zawadi, ima kununua mua wako au nitakuachia tu free. Upo tayari?
Sasa nipo tayari sana, nitashukuru sana.
Okay, sasa mimi nataka nikuulize. Unazifahamu chipsi?
Chipsi nazifahamu.
Unazifahamu, unashakula?
Nishaikula.
Sasa chipsi katika lugha ya Kiingereza, hiyo ni jina kwa lugha ya Kiingereza. Nataka kujua Kiswahili cha chipsi. Kiswahili chake ni nini? Yaani nataka niende kwa muuzaji pale, badala ya kumwambia chips nimwambie kwa Kiswahili. Naweza nikamwambiaje?
Si, kwa hilo hapo chips. Ila hapo ni jina la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili kwa hapo hivi siwezi kukudanganya kwa sababu nilizoea jina la Kiingereza.
Kwa Kiswahili? Au hujui? Okay, sawa. Bwana kashindwa hii. Kwa hiyo zawadi yangu mimi nitaondoka nayo. Sawa? Tumetoka kwa mtu wa kwanza, nimekuja kwa mtu wa pili. Nataka nimuulize na yeye kuhusiana na hili ambalo nilimuuliza mtu wa kwanza. Bwana, unazifahamu chips?
Ndio.
Ushaikula?
Sio sana.
Sio sana eh? Chips ni katika lugha ya Kiingereza. Hivi Kiswahili chake kinaweza kuwa nini?
Kiswahili chake? Kiswahili kwa lugha ya chips. Aisee, kwa kweli sijajua bado.
Hajajua. Bwana ikakwama mtu wa pili huyo. Bwana unaitwa nani bwana?
Wameitwa Nabo.
Nabu.
Yeah.
Bwana, mimi nina swali langu la kiuchokozi chokozi tu, afu swali ambalo linaeleweka. Sawa, unazifahamu chips?
Yeah, chips nazijua.
Ushaikula?
Shaikula chips.
Sawa. Chips ni kwa lugha ya Kiingereza. Hivi Kiswahili chake inaitwaje?
Chips viazi.
Viazi afu potato.
Potato. Potato. Yeah, potato kwa Kiingereza.
Potato kwa Kiingereza.
Yeah.
Kiswahili chips.
Ni viazi. Chips ni chips lakini ni potato hizo hizo ni jina tu la Kiswahilini.
Bwana, mwanangu kama kaenda down kidogo. Sawa eh? Tutajua baadaye. Bwana unaitwa nani kwanza?
Mudi Abdalla.
Mudi Abdalla.
Na.
Bwana, unazifahamu chips?
Chips nazifahamu ndio.
Unakulaga?
Yeah.
Chips Kiingereza. Kiswahili chake kinaitwaje hivi?
Viazi.
Viazi. Alafu potato?
Eh?
Potato.
Sijui.
Potato hujui?
Eh.
Potato ni Kiswahili chake ni viazi. Sawa. Umesema chips ni viazi. Je, potato itakuwaje?
Tukisema viazi.
Bwana, mtu mwingine ukaenda chini. Hajui chips kwa Kiswahili inaitwaje? Bwana unaitwa nani kwanza?
Njai Mswahili.
James. Unazifahamu stiki zile za kuchonea meno zile? Unazifahamu eh?
Yeah.
Hivi Kiswahili chake kinaitwaje?
Hapana.
Bwana unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Njate Njate.
Njate Njate. Nataka kufahamu zile stiki zile za kuchonolea meno. Sawa eh? Unalifahamu jina lake kwa Kiswahili?
Najua inaitwa fimbo ya meno.
Linaitwaje? Fimbo ya meno. Una uhakika na jibu lako?
Kabisa yani.
Basi mimi nakwambia umekosea.
Sijakosa, nitakosaje sasa?
Fimbo ya meno.
Ndio. Au vichokonoleo.
Vicho Kiswahili chake.
Vyote majibu sahihi hayo.
Basi mimi nakwambia umekosea. Sawa.